Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Tunakushukuru Baba wetu, asante kwa ulinzi wako ambao unaendelea kuzirika juu yetu tangu tulipowasili mahali hapa. Uwepo wako ngali pamoja nasi, jina lako lipewe sifa. Asante kwa kuwa unaendelea kutumegea mkate wa uzima, yaani neno lako. Kwa hiyo tunaomba Roho Mtakatifu azidi kuzamisha neno lako ndani ya mioyo yetu, ikatukomboe kwa dhambi ujapo, ni hapo tutakulaki na kulishukuru jina lako. Basi tunapoendelea na kujifunza, uwe mwalimu wetu mkuu. Ni hivi tunaomba kupitia jina tukufu la Yesu Kristo, amen. Tunawasalimu nyote, tunasema amjambo.
Hatujambo.
Na ni shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutulinda na kutufundisha neno lake. Na pamoja na hayo kwa kweli na kila mtu awe chonjo ili kikao hiki uweze kufaria kila mtu na kututayarisha kwa kweli na mwisho wa dahari tuweze kupata uzima wa milele. Ndugu alikuwa akitufunza fundisho inayosema kuhusu ubatizo. Nadhani ni fundisho lenyewe limesikika kwa wale ambao walitega masikio. Nami nasimama ili tujifunze neno linalosema maisha ya Mkristo. Maisha ya nini?
Ya Mkristo.
Maisha ya Mkristo. Na hapo tutaingia tukisoma Biblia itatuelekeza kwa kweli mpaka tutajua kile Biblia inachosema kuhusu maisha ya Mkristo. Huu ni ujumbe wa matengenezo. Na tena matengenezo, Mungu anapoanzisha ujumbe wa matengenezo inahusu kila dhehebu, kila madini, kila kabila. Na tena hii matengenezo ni ya kuandaa watu ambao wanaweza kumlaki Yesu Kristo wakati atakuja. Sababu matengenezo inatusaidia watu kuacha mazoea yao walioyazoea ndani ya madini mbalimbali. Si ni hivi? Huu ujumbe haulenge kitu kingine, inalenga tu watu kuwa na imani halisi na kutembea ulimwenguni katika mapenzi ya Mungu, ili watu waweze kuwa wacha Mungu na kumudhihirisha Mungu mpaka Yesu atakapokuja aweze kuwapa uzima wa nini? Wa milele. Bila kwenda mbali, tutakamata Biblia tuendelee kusoma tuone maisha ya Mkristo ya yule ambaye ataleta ufalme wa nini? Ufalme wa mbinguni. Kitabu Cha Wafilipi tutasoma. Nasema kwa majina ni Nderabakura Antoine ambaye mnataka zungumza naye. Kitabu cha Wafilipi sura yake ya kwanza na fungu la 29 kunasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Tutasoma tena
Wafilipi 1.
Wafilipi 1:27. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwepo, niyasikie mambo yenu, kama munasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mukishindania imani ya Injili. Kumbi kusimama katika imani ni kushindana. Kusimama katika imani ni kufanya nini? Ni kushindana, sio kukaa kitako. Pili, kitabu kinasema mwenendo wetu uwe kama inavyoipasa Injili ya Yesu Kristo. Ni vizuri mtu kuchunguza mwenendo wake, tabia zake, aone kwamba anatembea, anaishi kama Injili aliyoipokea. Sababu gani? Ujumbe tunao tunaposoma Biblia inatuonya kuacha tabia mbaya, inatusihi kutembea katika tabia nzuri. Wakati wowote hii kitabu tunachokisoma kinasema kwamba we utakuwa unalinganisha tabia zako na Injili uliyoipokea, ione kwamba inaenda kwa pamoja na inaambatana na Injili uliyoipokea. Sababu gani? Unapopokea Injili lakini maisha yako, mwenendo wako inapita, inakuwa kinyume cha Injili uliyoipokea, hapo hapo hautapata uzima wa nini? Hautapata uzima wa milele. Ni hivi basi tuendelee sasa Biblia kwa kusoma Biblia mpaka tuweze kujua kwa kweli namna tunaweza kuwa na Ukristo halisi na maisha yetu jinsi inaweza kuwa. Na tungali hapa tutasoma kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia sura 4 na fungu la 29, 19 tusome tuone kama ni pale kama okay, ni sio 29, ni 19. Asante. Kunasema hivi, ni maneno yaliyozungumzwa na Paulo, akaandika na kusema, vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Paulo akiwa mwinjilisti na akajitaabisha kwa kueneza Injili, lengo yake ilikuwa kusema Lengo la mwinjilisti, neno la ujumbe ni kwamba Yesu aumbike ndani ya mioyo yetu. Sababu gani? Tunapozaliwa katika tabia mbalimbali, kwa kweli Yesu hatuzaliwe naye mioyoni mwetu, hatuzaliwe tunapokuwa na Yesu moyoni mwetu, lakini tunazaliwa na tabia mbaya. Si ndio hivi? Tunazaliwa na tabia mbaya. Sasa kwa kupokea habari njema, ni hapo Yesu anaumbika ndani ya mioyo yetu. Kwa wale wanaonisikiliza, huyu Paulo anasema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu, tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu, ndani ya mioyo yenu. Ikiwa mnanisikiliza vizuri, yeyote anayepatikana hapa ajisikie kuwa na jukumu ya kuomba sana ili Yesu Kristo aumbike ndani ya moyo wake. Haiko hivi? Yesu apatikane ndani ya mioyo yetu. Pili, tutasoma hii kitabu tu ya Wagalatia. Hii kitabu ya Wagalatia hatuyaiacha. Tutasoma sura 3 na 26. Kunasema hivi: kwa kuwa ninyi nyote mumekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemuvaa Kristo. Mkumbuke kwamba madhehebu ya sasa hii makanisa wanapotayarisha ubatizo, wale watakayebatizwa wanaanza kutayarisha mavazi mazuri mapya na chakula, njo hivi vile batakunywa, batachinja, bataanza kualika marafiki, hata na kutafuta yule atakaye wazaa. Sijui kwamba tuko pamoja. Wanatafuta mzazi wa ubatizo. Unaandaa chakula, unaandaa nguo, mpaka unatafuta mtu mwenye atakuzaa.
Kuwa baba wa ubatizo.
Ile yote ni anguko kubwa. Sababu gani? Yesu yeye alipobatizwa kutoka majini, akafunga chakula, akaenda jangwani kwenda kuomba Mungu, sababu alikuwa na ufahamu ya kwamba anapobatizwa hajamaliza vita ya imani, bali anaanza. Kule kubatizwa sio kumaliza vita, lakini kuanza nini? Ni kuanza vita ya imani. Ndiyo maana huweze kuandaa chakula cha kukula na kukunywa mzuri na kusitarehe na kufanya karamu ya ubatizo. Ile ni ya madini, matengenezo inavunja. Hautatafuta baba wala mama kukuzaa, ule hakuwage. Tunachokifahamu tu, kuna yule ambaye anaweza kukuhubiri, unatubu, una imani, unakuwa na imani. Lakini kusema utafute baba wa kukuzaa, ile haikuwaje kwa matengenezo. Lakini kumbe unazaliwa na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Si mara ndio nakuzaa mara ya ngapi? Si mara ya pili. Unazaliwa na nani?
Mara ya pili na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni wao ndio wanakuzaa mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Waliyekuzaa mara ya kwanza ni baba wa mwili na mama wa mwili kule kujamaa huko. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kisha sasa Mungu anapenda ufanane na aliyekuzaa. Ikiwa wewe ulizaliwa na Mungu, ufanane na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Ukizaliwa na Yesu, ufanane na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Ukizaliwa na Roho Mtakatifu, ufanane na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu.
Na huu ndio ubatizo halisi, na ni ubatizo ambao unatayarishia watu kupata uzima wa milele. Ndio maana haya mafungo tunayoyasoma inasema Yesu aumbike ndani ya mioyo yetu. Imesikika ile?
Ndiyo.
Pili, tunapobatizwa tunamuvaa nani?
Kristo.
Tunamuvaa Kristo. Ikiwa mnanisikiliza vizuri, hapa Kristo anaonekana nafasi mbili kwako, ndani ya moyo na tena wapi? Na wapi?
Nje
Kwa mwili, muonekano. Tunaweza tumia hata Swahili hivyo. Muonekano wako njoo kuvaa. Si njoo kuvaa? Nadhani kwamba mtu akikuuliza aseme ule ni nani? Anavaa nguo gani? Unaweza kusema ni nguo naiona ni nguo nyeusi, ni nguo nyeupe. Kitabu kinasema Yesu aonekane ndani ya moyo wako, na tena muonekano wako Yesu afanye nini?
Aonekane.
Aonekane. Sababu kuna watu ambao wanakuwa na tabia ya kujinyenyekeza na kujinyenyekeza na kusema maneno yenye kuwa sawa matamu, lakini moyo wake si safi. Kumbe batakayemuona nyuma batamuona iko natembea na nini?
Na Biblia.
Na vitabu na iko nazungumza mzuri, lakini moyo wake si safi. Yaweza kuwa na uadui, hata na chuki, yaweza kuwa hata muuaji moyoni, ili haitampendeza Mungu. Pili, ikiwa wewe moyo wako Yesu ataumbika ndani, na sherti mwenendo wako uonekane kwamba wewe uko mtoto wa nani? Wa Mungu. Tungali kwa ule Yesu sasa, tutasoma kitabu cha Luka. Tuharikishe kwenye kitabu cha Luka. Kunasema hivi, sura zake 2 na fungu lake la 52. Anasema hivi: naye Yesu akazidi kuenenda katika hekima na kimo, akipendeza Mungu na wanadamu. Wandugu mnaotusikiliza, tunawatakia kuwa na maisha kama haya mahali popote mulipo. Kwa kweli huyu Yesu ambaye maandiko inasema aumbike ndani ya mioyo yetu, huyu Yesu ambaye maandiko inasema tumuvae, akionekana ndani ya mioyo yetu, na Yesu akionekana kwamba mwenendo wetu naonesha kama sisi tu watu wa Yesu Kristo, tutakuwa kama yeye, sababu tulibatizwa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na wenyewe watabatizwa, tumesikia kwamba nao ni kubatizwa katika majina hayo mangapi? Mawili, matatu. Hapo nyumbani kwako sasa, kuanzia kubibi yako na watoto yako na bwana yako na wajirani wako, hii fungo uisikie na uiishi ya kusema, naye Yesu akazidi kuenenda katika hekima. Katika nini? Katika hekima na kimo, akimupendeza Mungu na wanadamu. Akipendeza Mungu na nini?
Na wanadamu.
Na wanadamu. Pasipo kupendeza wanadamu pale haujaokoka. Kuwa Mkristo kama vile tulionywa na fungo la kwanza tulilolisema kwamba kushindania imani, tukumbuke kwamba huyu shetani aliyeshuka toka mbinguni akaja hapa duniani, yeye hana biashara ingine. Biashara yake tu ni moja, ni kuinda moyo wako na kuuchafua na kuupoteza ili usipate uzima wa nini? Wa milele.
Upate uzima wa milele.
Na ufahamu kwamba yeye hukuwinda mchana
Uzima wa milele upate upotee.
Na usiku.
na usiku. Kwa hiyo ndiyo maana kuwa Mkristo kila mtu ni kuchunga zamu yake. Kila mtu ni kuchunga zamu yake. Hapa nadhani tuko pamoja. Tufahamu kwamba kule kuamini mtu anatoka mbali.
Mbali.
Anatoka mbali. Tusome Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura 3 fungu la 5. Kunasema hivi, Wakolosai sura 3 fungu la 5 tutashuka. Kunasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu. Kwanza tukimbie usharati. Tuko pamoja?
Ni kuua. Ni kuua, maana amesema vifishe.
Vifishe.
Ni kufa.
Aha, asante.
Uviue. Ni Kiswahili kigumu lakini hicho.
Ndani yako, ndani ya moyo wako uue nini kwanza? Cha kwanza uasherati.
Uasherati.
Usherati unatawala dunia. Wasichana wanafanya usherati na wavijana pia, na wanaume
Waliooa, walioolewa.
na wanawake.
Na wanawake
Wengi wanaacha waume wao wanaenda kuzini.
wanaenda mjini,
Wanaume wanaacha wake wao wanaenda kufanya nini? Kuzini. Wasichana wanaenda kuzini. Hilo ni jambo la kumchukiza Mungu muumba. Na tena kwa siku hizi huu usherati unakolea sana kudunia mzima. Tuko pamoja?
kwa pamoja
Ni kusema ikiwa wewe tabia hii ilisha kutawala,
ya shetani
ulishakuwa mtumwa wa dhambi, ni kuomba sana na hatunafunga kusudi Mungu akuokoe na hii dhambi ya usherati. Pili, wanasema uchafu. Sijui utanisaidia.
uongo pia ubishi au fulani
Wanaposema uchafu
chafu
inajumulisha mambo mengi.
Mengi.
Uchafu wa mawazo,
Kuna mawazo mabaya,
Tendo,
matendo machafu
machafu ya aibu,
maongezi, maongezi,
ya aibu,
maongezi machafu,
mivalio mubaya. Tuko pamoja?
mavazi,
Mavazi mabaya, sijui.
ulaji
Ndio maana na wengi wanapenda hii ujumbe
Kunywa pombe kupita kiasi.
na wanaingia ndani, lakini baadaye batashindwa, sababu watu ambao walizoea mambo ya ufisadi, mambo machafu, kumwelekeza kutembea katika usafi binaendelea kuwa sawa vigumu. Kumbe sasa atachagua kwenda kujitundika, kwenda kufanya mabaya, anakimbia maonyo ya kumfundisha aache mambo ya uchafu. Njoo kitabu kinaendelea kutuonesha, wandugu wapenzi, kule kuacha uzinzi na uchafu. Kitabu kinasema na tamaa mbaya. Usitamani kuhubiri kwanza, utamani kuzungumuza mzuri. Haiko hivi? Usitamani bibi yako, utamani bibi yako, utamani mume
Ama mwache
mume wako,
wako.
ama mwache mbaya.
Unapoanza kutamani vingine vingine, ile ndio unasema tamaa mbaya.
Ula
Sitamani kwenda mbinguni na kuacha wapi? Hii dunia. Ndio vile Biblia inasema tamaa mbaya, mawazo mabaya. Na tena dhambi inaanziaga wapi?
hapa chini.
mawazoni,
Male mu mawazo. Hata wale wenyewe mnasikia akaseme ameua, kumbe naua na bilianzia wapi?
wa mawazo,
Mu mawazo. Ukisikia mtu ameiba mbuzi ya watu, alianza kufanya nini? Kuiwa, kuwaza.
kwa moyo,
Kila dhambi inaanzia wapi?
wa mawazo.
Mule mumoyo. Na Biblia ikasema pale kwenye kunatokea mawazo mabaya, pale njoo Yesu aumbike, pale njoo Yesu akae. Kwa ile chemuchemu ya mawazo mabaya, huko huko njoo Yesu aumbike hapo.
Ndani ya
Utakuwa unawaza ya mbinguni na kuwaza vitu vizuri, unaacha kuwaza mambo mabaya. Kitabu kinasema sasa haya yote tuyaue ndani ya maisha yetu. Tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani tuyache, ndiyo ibada ya sanamu. Sita, kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Mungu. Mahali ambapo kunapatikana mawazo mabaya, kunapatikana uzinifu, kunapatikana uchafu. Tuko pamoja? Kuna kuja ghadhabu ya Mungu. Ndiyo maana Mungu atakaporejea atakuja kuchukua walio wake na kumwanga hasira yake na ghadhabu yake kwa watenda maovu. Lakini sisi hatuweze kungojea hasira ya Mungu na ghadhabu yake, lakini tunaweza kumngojea Yesu Kristo ili ajapo tupate uzima wa nini? Wa milele. Na ni wanani watapata uzima wa milele? Ni wale ambao walikubali kupigana vita na kushindana ili waweze kuwa na tabia nzuri, bakishindana kwa kuchukia tabia hii mbaya. Njoo ni hivi, tunapo endelea kusoma nasema, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Mnifuate vizuri. Hasira ya kwanza ni nini?
Ni hasira,
hasira,
Ghadhabu. Ni vitu viwili viko tofauti. Hasira na nini? Na ghadhabu.
Hasira ni namna vile mtu anaweza kupita hivi anakukanyanga, hasira inapanda. Me haukukuwa nayo, inajitokeza.
Sababu imekukosea.
Me ghadhabu,
Kwa sababu inakukosea.
unakuwa na jirani yako pale, labda mlifia kitu fulani pale, unaendelea kuweka, unaendelea kumwekea
Fikiri mafikiria baya.
chuki, ile njoo ghadhabu. Ile ghadhabu ni kitu cha mubaya sana. Unaweza kuwa nayo leo na kesho na kesho yake. Biblia hii inasema acha hasira na uache kile wanaita nini? Ghadhabu na uovu na matukano na nini.
Na matukano.
Huku wanatukanaga.
Matusi.
Unaona mtu anatukana na mwingine matusi kabisa ya marefu marefu, na wengine wanajifunzaga kutukana
Matusi ya aibu kabisa.
matusi ya aibu. Utasikia mtoto anaiga huku, mwingine ataiga huku.
Nilimuona mzazi anamfunza mtoto kijana wake kutusi
Yeye anamfunza baba. Kazi ya shetani.
kwetu huko nyumbani.
Tuko na sikilizana huko. Ukisikia mtu anapandisha maneno yake ya kukuchafua na kukutukana, Biblia inasema wewe umujibie mzuri. Umujibie?
Vizuri.
Eh? Sio mzuri wache kazi zako na wewe uingie kiwanjani unaanza kutusi kutusi. Hapana, kitabu kinasema ikiwa wewe unamvaa Kristo na anaumbika ndani ya moyo wako, usifanye kile wanachoita matusi,
Matushi na mtushi
yasiwepo. Ni vile Biblia inasema tuko kufungu la 8, maovu
maovu
na matukano tuyaache, na matusi tuyaache,
kano na magombano
tuyaache vinywani mwetu. Ile matusi kutukana tuyaache vinywani mwetu, kiasi kwamba wale wenye walikuwa wanajua kwamba una tabia ya kutukana baone mwenendo wako kwamba ile ulifanya nini, ulishaiacha. Ndio vile pale Biblia inatuelekeza. Na fungu la 9, msiambiane uongo. Biblia inasema msiambiane nini?
Ongo.
Kiasi kwamba na mwanaume anaambia bibi yake uongo, anamdanganya.
Unamdanganya.
Unatoka wapi? Akisema kiukweli kwenye anatoka, ataona si vema.
Mambo yataharibika.
Akasema ngoja nimudanganye hivi. Na ujue kwamba kudanganya Biblia haivipende, ni dhambi kubwa sana. Kila wanaita kufanya nini? Msiambiane uongo, kwa kuwa
Umevua.
mumemuvua.
Umemvaa.
Tusome mzuri tena. Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevaa kabisa utu, mumevua kabisa utu wa kale.
Umevua. Umevua. Ndio.
Mungu atusaidie. Tusiambiane uongo, bali tuambiane ukweli, kwa sababu tumeuvua utu wa kale pamoja na matendo yake.
Wa zamani.
Ni kusema kwamba wanaposema mtu wa kale ni zile tabia mbaya, ni maovu, ni mazoea, ile yote ni kuiacha, inaitwa mtu wa kale.
Baya. Kale.
Tunavaa mtu mpya. Fungo la kusitaajabu ni hili tunasoma fungo ya 10.
Wakale au
Mkivaa utu mpya, unafanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake Yeye aliyewaumba. Hiyo ndiyo kifiko
Kikomo.
kikomo.
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Biblia inasema kule kuacha tabia mbaya, unaenda unapigana vita ya kuacha tabia mbaya, unaendelea kusudi uvae sura ya Mungu aliyekuumba. Na mtakumbuka kwamba kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na fungu la 26, hapo mwanzoni Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Sura ya Mungu kama malaika. Wetu.
Mnisikilize hivi. Hapo mwanzoni makusudi ya Mungu akaona aumbe mtu kwa mfano wake. Ni upendo kwetu ile. Ile ni upendo kwetu. Kuona Mungu alikusudia kutuumba kwa mfano wake na sura yake ni upendo kwetu. Mungu alitupenda sana. Hakuumbaga ng'ombe, hakuumbaga mbuzi kwa sura yake.
Sura yake.
Na mfahamu kwamba hapa chini ya jua kuna vitu vizuri vya bei, lakini hakuna chochote ambacho Mungu alisema kiumbe kwa sura yake. Ila mwanadamu alipomfikiria akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu afanane nasi.
Nasi.
Ningali mbele yenu nawaambia kwamba huu ni upendo sana ambao Mungu aliupenda, sababu alipenda fanane nasi.
Nasi.
Ukizaa mtoto mwenyewe anakufanana, utachukia?
Hapana.
Hapana, hiyo ni furaha.
Una furaha? Haya, mtu akikwambia lakini huyu kijana anafanana na baba yake, utachukia?
Hapana. Italingana na tabia yake.
Hata baba yake, hata baba yako awe hapendezi, sijui anaumbika ye, lakini wakisema unafanana na baba yako utachukia?
Hapendezi.
Unafurahia?
Unafurahia? Ni vizuri mtu kufanana na baba yake. Ni kusema Mungu alituumba kwa mfano wako na sura yake. Dhambi ilipokuja sasa ikaondoa ile sura ya kufanana na Mungu, tukaenda kufanana na nani? Na shetani na maovu yake. Huu ujumbe, maana ya Injili, maana ya matengenezo, maana ya ujumbe, maana ya kubatizwa ni kurudisha ile sura ya Mungu iliyotoweka.
Iliyotoweka.
Mungu akubariki. Na kukimbia na kuchukia na kukataa kumufanana na nani? Na shetani. Ndio maana kitabu kinasema kule kuacha ile maovu na uzinifu ni kuendelea mpaka tufanane na yeye aliyefanya nini? Aliyetuumba. Kumbe haya ni mambo mawili. Ukifanana na Mungu, Yesu anaumbika ndani ya moyo wako, unamvaa nani? Kristo. Haya mambo matatu itakuwa kwa kweli ulisikia ujumbe kwa moyo wako mzuri, na mwisho utapata uzima wa nini?
Milele.
Utapata uzima wa milele. Nina fungo ningependa muisikilize. Kitabu cha Ufunuo sura 14, si ni 14 na fungo lake la kwanza kunasema hivi: tuone mikono ya watu wenyewe wanapenda waende mbinguni, wenyewe wako na haja ya kwenda mbinguni, na mimi niko ndani. Lakini wewe mbona utie mkono juu unaenda unataka uende kuzimu? Aha, si bote tuwe na haja ya kwenda wapi? Mbinguni. Ikiwa unapenda kwenda mbinguni, sikia fungo hili. Ni Ufunuo sura 14 na fungo lake la kwanza. Kisha nikaona natazama huyo mwana kondoo amesimama juu ya mulima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Wale ambao walisimama pamoja na mwana kondoo, wanaposema mwana kondoo wanasema nani? Si ni Yesu?
Yesu Kristo.
Wenyewe watasimama pamoja na mwana kondoo kwenye mlima Sayuni, si ni huko mbinguni? Watakuwa na majina mangapi? Ni mawili, jina la Baba na jina la Mwana.
Roho.
Tuko pamoja? Inamaanisha kwamba balikuwa na mwenendo na matendo ya kufanana na Mungu na wangali wapi? Duniani. Sio kusema kwamba haya majina waliyapata wakifika huko, ni hapana. Na tungali mwa hii dunia, mahali ambapo shetani anafanya kazi kubwa sana ya kudanganya watu. Kwa kupigana hii vita ya imani, ni hapo tutapata kuwa na haya majina mawili. Na haya majina mawili yanamaanisha kwamba kukuwa na tabia nzuri kama Yesu na tabia nzuri kama za Mungu, na kule ndio kufanana na Mungu. Na baadaye hapo Yesu atakapokuja tutamlaki na tutaimba pamoja naye nyimbo za ushindi. Tutaimba naye nyimbo za ushindi. Tunaendelea kuambia kwamba kuingia katika matengenezo ni kujisikia kwamba kuna vitu vingi vyenye vitatengenezwa ndani ya maisha yako.
Amen.
Na niwaambie kwamba ukiingia katika nchi ya Kongo kuna tabia mbaya zenye zinawatawala sana. Ukiingia katika nchi ya Rwanda kuna tabia mbaya zaidi zenye zinawatawala na zinaweza kuwa tofauti na tabia mbaya za wapi?
Kongo au Zaire.
Za Kongo. Ukiingia muishi ya Kenya nao kuna tabia mbaya zenye zinawatawala, labda hazitapatikana wapi? Rwanda na Tanzania vile.
Rwanda.
Lakini ikiwa nchi ni tofauti na matabia mbaya tena tofauti, lakini Biblia tunayo mkononi, hayo ni na mbingu nayo
Ni moja.
imani tena ndiyo maana inatakikana kwamba hatutaiga Kongo, hatutaiga Rwanda, hatuweze kuiga tabia za Kenya.
Moja.
Sote tujue kwamba tunaishi katika tabia mbaya. Tunaiga kwanza Yesu Kristo aliyetukomboa sote. Tunamuiga Mungu aliyetuumba. Itanibidi mimi kuacha tabia nilizozizoea huko, na wewe uache zile ulizofanya nini, ulizozizoea, kusudi sote tukutanane katika imani hii moja. Ndiyo maana Yesu alipokuwa hapa duniani akasema neno nzuri, ndatia mafungo mawili. Tunapokaa hapa na kujifunza, wandugu wapenzi, mkiwa mnasikia kwamba hii kikao ni tofauti ya mazoea tuliyoyazoea kule kwa madhehebu yetu. Si kule kwa madhehebu babo ni kupiga tu kita na kuimba na kutosha jasho sijui basi, lakini hapa kuko kujifunza ili kila mtu ajue mwelekeo gani anaoelekea kusudi apate uzima wa nini?
Kita.
Wa milele. Yesu akasema nini alipokuwa hapa duniani? Kitabu cha Yohana, ni hapo tunaingia. Kitabu cha Yohana sura zake ni 8 na fungo la 31 kunasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kuna kujua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Kinyume cha kutokuwa huru ni utumwa.
Tumwa.
Mungu awasaidie sana. Kinyume cha kuwekwa huru ni nini?
Utumwa.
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 Kuna watu wenye ndani ya watu kuna watumwa, kama vile tulivyotaka kusoma, kuna watumwa wenye ni watumwa wa hii. Mwangalie huko.
Wa kuvuta sigara.
Ule ni mtumwa wa nini?
Wa kuvuta sigara.
Wa kufuta sigara.
Kuvuta sigara.
Na kuko watumwa wa kusengenya. Bali bako kusengenya, mnasikia?
Kusimuku sigara.
Kusikia neno unasikia hutapata amani na huyaenda kuisema sema. Ule nayo ni mtumwa. Nimezungumza na wewe, sikukutuma, lakini itaenea masaa ngapi? Ulishaambia watu zaidi ya watu 5. Uone huyu mtu. Si ni kusengenya ule. Wengine ni watumwa wa kiburi. Wengine ni watumwa wa hasira. Mwanaume anaambia bibi yake neno tu, bibi yake anasirika, anakasirika juma hizi
Nakasirika.
Mbili.
mbi siku 10 na ngapi?
Mbili. Nne.
14. Anakunja uso, hafurahie. Ni nini?
Utumwa.
Ile yote ni utumwa. Biblia inasema ukikasirika asubuhi
Jua lisitue.
jua lisifanye nini? Mbona wewe linatua? Ile ni nini? Suige na wewe kujivua ile hasira. Na jinsi bali watu bako hapa. Si tuko pamoja? Aha. Sasa maeneo gani yenye unaweza nikumbusha? Moja tu.
Kambo.
Ah, simama kwanza pale. Bakambo bako hapa.
Ndio.
Wa wapi?
Bakambo.
Aha. Basimame tuone. Ah, ah. Ona. Na mukae sasa. Mungu angekusudia ninyi mjue kweli. Sijui hivi? Na tena kweli fanye nini? Iwaweke huru. Na tena kweli ifanye nini? Iwatakase. Sijui hivi?
Amen.
Mungu mkekubali kukaa katika kweli na munaishindania na inawaweka huru na inawatakasa, mutaokoa ile eneo ya kwenu, ile ya Kambo.
Amen. Mbo.
Mutakuwa taa huko, mutakuwa chumvi huko, na mutaiokoa. Kama hii kweli ninyi kwanza hamuifahamu, haiwaweke huru, hamuitakase, ni ninyi tuko pamoja, hamutaokoka. Na wale mliotangulia kujua hii kweli mtakuwa giza kwao. Sijui kama mnanisikia hapa.
Burundia.
Kila eneo mkiwa hata wawili wala watu watatu, Mungu anapenda mkisikia kweli muifahamu vizuri, na ile kweli iwaweke huru, na ile kweli iwatakase, na ile kweli muishindanie, mtaokoa ile eneo ya huko kwenu. Kama sivyo, kama mnapokea nuru haibatakase, hamuishindanie, hawaweke huru, ni ninyi hamuokoke, na eneo nayo haitaokoka. Huko naona hivi, ukishapokea ujumbe wewe sinjo wewe inakuwa sawa hivi. Mungu anakufanya hivi. Mungu anakufanya hivi. Ukisha kuwa na nuru, Ukisha kuwa na kweli unakuwa unawaka hivi, kunawaka hivi, wewe hauzini, haulewe, hauseme uongo, haupigane, unapenda bibi yako, unapenda watoto yako, unapenda bwana yako, unapenda majirani, unakuwa taa huko, sababu ulishapokea nuru toka wapi?
Nuru. Haupigani majirani.
Mbinguni.
Mbinguni. Hata huko kwenu muwe wawili muwake, Mungu atafanya kazi.
Amen.
Shida kubwa sasa, wewe ni kupokea nuru, basi ni kupokea na giza. Unipokea nini? Nuru. Lakini huko kwenu unakuwa hivi.
Napokea kisha.
Yani giza.
Ushaona? Njoo shida. Na niwaambie kwamba hii dunia inakuwa katika hali ya giza nene. Giza nene. Hii dunia iko giza nene sana. Nikusema kwamba mtu mwenye anaokoka kikamilifu, ni ile fungo yenyewe tunasoma mkitabu ya Waefeso, mnisaidie nayo, inasema wanaanza kukusengenya na kusema kwamba bapagani ndio wanakuwa.
Petro wa kwanza 4
Ni Petro
Ni Petro ya kwanza.
mstari 4:3.
wanashangaa.
Aha.
Kwanza 4:3.
Aha, soma tusikie ile fungo. Ningependa tuitie hapa kwa wale wenyewe wanapokea nuru, wenyewe wanapokea matengenezo mpaka wa ulimwengu, bale ba dunia babazungumuze hivi. Tunataka sana.
Petro wa kwanza sura 4 na mstari wa 3.
Aha. Okay.
Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
Nikusema siku hizo zini zinatosha, acha. Siku lilewa, ulikunywa, zile zinafanya nini? Zinatosha, uache. Dhambi ulizozifanya zile zinatosha, achia, achia pale. Njoo hii si maandiko inasema vile.
Ndiyo.
Chini sasa.
Mstari wa kufuata nasema maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa,
Ile inatosha, tuachie pale.
Imetosha.
kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karama za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio na kiasi, wakiwatukana.
Kuna watu ambao mlikuwa mnashirikiana nao kwa maovu fulani. Sio hivi? Moya hili. Njia ingine, ukikubali huu ujumbe, ulikuwa mwa hii dhehebu. Hii dhehebu yenyewe mnapoingia habari njema, kuna wenyewe watakataa na wenyewe watafanya nini?
Watakubali.
Watakubali. Kisha hao wenyewe hawakubali, hamtembee nao, wataanza kukusengenya. Si ndio hivi? Na wenyewe mlikuwa mnafanya nao biashara, bao watakusengenya.
Biashara.
Batu wenyewe mlikuwa mnafanya nao mabaya, ukibaacha watafanya nini?
Watakusengenya.
Watakusengenya. Sana sana unaona watu wenyewe walichangia pombe,
Walioshiriki pombe.
benye mulishiriki nao kunywa pombe, ukibaacha watafurahia.
Hakuna.
Bakunywa pombe wanapendanaka sana. Kama yeye hakubarikiwa na pesa, anajua kwamba huyu yeye Akinunua watafanya nini?
Pesa. Washiriki.
Watachangia. Anapookoka sasa na yeye haokoki, ataanza kuwa na huzuni kusema ameniacha. Na bakukunywa nini?
Kuvuta sigara,
Kuvuta sigara. Hii mabaya yote inakuwa na marafiki. Na wale ba uzinifu nao ni ba marafiki. Ataanza kufanya hivi, anakuta kumbi wewe haungali wapi kule. Kitakachoonekana kwamba umeokoka ni kuona wale wenyewe ulikuwa unashiriki nao kwa kutenda mabaya wanaanza kukuchukia na kukusengenya, maana kwamba hauambatane tena nao kwa mabaya yao.
na hasara itaingia kwao. Yule ambaye ulikuwa unamnunulia pombe, yule ambaye ulikuwa unanunulia sigara, kama ulikuwa unaishi kwa baa, unajua kwamba kuna pengo ambalo litafanyaje, litaingia huko saruni. Ukipoteza customer moja si ni hasara? Kwa hiyo nao wataumia na watakutukana, wanasema kwamba umechanganyikiwa akili, ni kama huyu amepoteza fahamu, siku hizi hasuke, siku hizi afanye nini. Kwa hiyo sasa wanaanza kukutukana kwa sababu wanaona kuna
Kuna mabadiliko,
akili yako imepungua.
wao ndio vile bataona, na kumbi inaongezeka.
Watasema akili yako imepungua, imeongezeka.
Lakini mtu mwenye ameisikia kweli na hata nabatizwa, lakini anaendelea kushirikiana na watenda maovu na kufanya maovu pamoja nao, ule naye sasa yeye habatamshangalia sababu hakutoka wapi, hakuenda wapi. Kinachotakikana wandugu wapenzi ni kugeuka mpaka kuna kuwa tofauti na mahali ulipokuwa, kuna kuwa tofauti na mazoea uliyokuwa ukiyazoea na maisha mapya ambayo unaenda kuyashughulikia. Mko mnaona hii nani? Mnaona hii njia hii? Ile njia mnaiona huko. Pale ndio vile. Ase Mungu anapenda njia ifanye nini?
Iwe wazi
Ipanuke
Iwe wazi na ipanuke ya kuonesha kwamba hawa ni wa shetani, hawa ni wanani?
ni wangu.
wangu,
Ni wangu. Mungu anapenda tie njia kubwa ionekane kwamba kwa kweli umeokoka. Aseme la kushangaza, watu ambao wanakuya kufunga njia si ba kutoka kwa shetani, ba Mungu ndio wanaingia tena mwa ile njia kuifunga. Hamunielewe hapa.
unaelewa?
Mungu anapenda katikati ya watenda maovu na Wakristo muwe njia pana. Shida ni kwamba sasa Wakristo ndio tena wanarudia kufunga ile njia kiasi kwamba wanachangamana tena. Inaletea Mungu huzuni, inaletea Mungu huzuni. Kwa sababu tunaelekea hata kuhitimisha fundisho letu, tapenda kuambia kwamba wanaposema kujenga kanisa kwa mitume na manabii au kurudisha kanisa kwenye msingi wa mitume, muna njia ya kujenga kanisa kwa mitume kupitia misingi ya imani, na kuna kujenga kuwanja wa mitume kupitia tabia safi na mwenendo. Lakini tukijenga misingi katika uwanja wa mitume, lakini tabia za wabibi zetu, tabia za wanaume, tabia za wavijana zinaendelea kuwa chafu. Na tena wale ambao walikuwa wanamwamini Yesu huko kwenye uwanja wa mitume walikuwa wasafi, hatutapata uzima wa nini? Wa milele. Kamata kitabu cha Matendo ya Mitume hapo kwa uwanja wa mitume. Kuna neno tutasoma kwenye fungu la 4,
Sura.
Matendo ya Mitume sura 4 34.
Kuko neno pale hapo kumwanzo kunasema hivi, wala hapana ha? Wala hakukuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji. Tuchome pale juu kidogo. Soma pale kunasema walikuwa na moyo moja na roho moja. 3:2.
32.
3:2 nasema ni sura 4 na mstari wa 32.
Inasema hivi, soma sasa.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Nikusema hivi, tunapopokea injili ya matengenezo, tunapopokea habari njema, wandugu wapenzi, ni kuomba sana mpaka tunakuwa na moyo huyu mmoja na roho moja. Nikuiombea sana. Mungu haone vizuri anapoona watu benye banakuwa na imani moja, banakuwa katika kanisa moja, lakini banakuwa watu bakufarakana. Hata muone kwamba watu wanaweza kusimama na kuimba katika kundi moja, lakini huyu hafike kwa mwenzake na tena hawapendane. Ile nayo ni kuikemea na kuiombea katika matengenezo. Sawa, hii vile mumesimama kule kwenu nani, mkishapokea hii nuru, hatua ya kwanza Mungu yenye anahitaji kwenu ni kuona bale wenye banapokea imani moja, wamepata nuru kwa pamoja, bapendane wao kwa wao, bawe na moyo huyu mmoja, wasifarakane. Wandugu wapenzi, bapendane na upendo wao na wa ulimwengu wafanye nini? Waione. Biblia inasema wazi. Yesu akasema mkipendana ninyi kwa ninyi, na ni hapo wa ulimwengu watasadiki kwamba ninyi ni watoto wangu. Mkipendana nini kwa ninyi. Ya kushangaza sasa, wewe huko kwenu huyu anagonjwa haumuoni, na wewe haumuoni. Sasa bale bajirani benye hawayapokea ujumbe ndio batakuya hata kumuona, na wanakuta sasa anahangaika, hakuna mwenye alimjali, kama alikosa moto, kama alikosa chakula, kama manguo yake haifuliwe, wa kumshirikia kwenda kwa mganga banaona hakuna, kwa madaktari.
Kwa madaktari.
Aha, tuko twende mbele. Ile yote Mungu anasema mkipendana ninyi ninyi kwa ninyi.
Kwa nini?
Hii ni neno ya kukariri. Biblia inasema ni hapo wa ulimwengu watasadiki kwamba ninyi ni watoto wangu. Kisha sasa watu wenyewe wanaleteaga aibu injili, ni wewe tena utaenda kusengenya ndugu yako katika imani kwa rafiki yako wa mataifa. Sijui umeelewa hapa sasa. Unaenda kusengenya ndugu katika imani kwa ndugu yako wa mataifa. Ukisha sema neno, ataanza kusema mbone huyu imani yake ni ya ule na kumi hawapatani. Imani gani walioipokea? Anaanza kuwadharau na kuwapinga. Nadhani hii fungo umeisikia. Tutasoma tena kitabu, utasoma kijana, Matendo ya Mitume sura 2 na fungo la 47, tusikie kunasema nini Kwa wale ambao wanapokea habari njema, kusudi tuweze kuwa na maisha.
Sura 2 fungu la 47.
Inasema
Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
wakimsifu Mungu Ndauliza mkutano, mnapenda, mna haja ya kusema kanisa lenu Mungu alizidishe?
Ndiyo.
Mnapenda?
Ndio.
Kama labda siku ya Sabato mnakusanyika mkiwa watu 20, mungependa siku moja mkusanyike mkiwa 25. Ndio hivi?
Eh.
Na mungependa siku moja mkusanyike mkiwa 40?
Ndio.
Sio hivi?
Eh.
Ili tatokana na kwa kumusifu Mungu na kupendeza watu wote.
Amina.
Ikiwa ninyi kwa ninyi munapendana, hatua ya pili, na mutapendeza watu wote na kumsifu Mungu.
Wote.
Kazi Mungu atakayoifanya ni kuzidisha kanisa. Kuna kazi mtafanya nyinyi na kazi Mungu atafanya nini?
Yeye.
Yeye Mungu atafanya. Kazi yenu ni kupendana ninyi kwa ninyi na kupendeza watu wote, na Mungu naye atalizidisha
Kwa nini?
Kanisa
kanisa. Na muombe, ikiwa ninyi mnakusanyikiwa mkiwa watu 15, mwaka inaisha 15, mwaka ya pili 15, mwaka tatu
13. 13.
Ndio vile vitaku bana, kama hawaende mbele wanaenda nyuma, kama hawaende mbele wanafanya nini?
Wanarudi
Wanaenda nyuma. Pale ni kufunga na kuomba na kuuliza hii fungo, E Mungu, mbona wewe ulisema kwamba utalizidisha kanisa, kwa nini
inapungua?
Inapungua? Kwa nini Mungu? Kumbe kitakachokosolewa hapo ni fungo inasema wanamsifu Mungu na kupendeza watu wote.
wote.
Na kule kupendeza watu wote ni kukuwa na nuru ya kuwaka. Kisha watu wanafurahia mkusanyiko wenu, ushirika wenu, mwenendo wenu. Inaonekana kwa kweli mlitoka fasi fulani mkaingia fasi ingine. Na ni hapo kile Mungu atakachokifanya atalizidisha nini? Kanisa.
Kanisa.
Lakini ikiwa ninyi zambi hamwachi, ugomvi iko pale, chuki iko pale, Mungu hawezi kupenda zidishe ile kanisa sababu haina mwelekeo. Anaona kwamba kuingiza tena mtu mwa ile kanisa haende kuokoka, bali anaenda kufanya nini? Anaenda kupotea. Anaenda kupotea. Kumbe maombi yetu iwe kwanza kupendana sisi kwa sisi, na baadaye tuombe Mungu atuvike utukufu wake ili tupate kupendeza watu wote. Na Mungu atatuzidishia hekima, atatuzidishia Roho Mtakatifu, na kanisa lenyewe atalizidisha. Tutamaliza na fungo hili, na hili fungo liweze kuwa msaada kwa kila mtu. Kitabu cha Waroma, na ndilo fungo la mwisho. Kitabu cha Waroma sura 8.
Warumi 8.
Waroma 8. Kwa wale ambao wanapenda kwenda mbinguni, kitabu cha Warumi sura zake 8, utasoma uko pale 30 na 80.
Ndio.
37.
38.
30.
38 nadhani.
8:30.
Soma tusikie sasa.
Mstari wa 30.
Sura 8.
Hey.
Okay.
Nasema, na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao Akawatukuza.
Akafanya nini?
Akawatukuza.
Akawatukuza. Hii ndio hali ya Mungu kuita watu. Ni vile anapenda niite, ni vile anapenda kuite wewe. Kitabu kinasema wale alio
Waita, akawachagua,
waita akawachagua na baadaye
akawahesabia haki.
Inaanza hivi: na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita.
Kule kuwaita ni kuwasikilizisha habari njema. Kule kupokea habari njema, Mungu anafanya nini?
Anakuita
Anakuita. Akisha kuita,
Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki.
Mungu anakuhesabia haki wakati wowote moyo wako unachukia dhambi zako na mazoea yako. Tarudia kwa fungo hili. Kusudi Mungu akuhesabie haki, kwanza uchukie dhambi ulizozizoea kwa huzuni. Ukishazichukia na kuziomboleza kwa kweli, Mungu anakuhesabia haki.
Haki.
Akisha kukuhesabia haki, anasema kwa kweli na kuhesabia haki yale uliyoyatenda mbeleni na yasahau mtoto wangu, sitayakumbuka tena. Tangu sasa na kuhesabia kama mwenye haki. Kuna kingine atafanya,
Na hao na wale aliowahesabia haki, na hao akawatukuza.
akawavika utukufu,
Akawatukuza.
akawatukuza. Kule kuwatukuza ni kama mtu kuwa manukato,
marashi.
marashi. Aha. Na hata ukisoma Waefeso sura 5 kuendelea, anakuambia kwamba Yesu ni manukato. Tuko pamoja? Akisha kukutukuza, kusema kwako, mwenendo wako, matendo yako yatakuwa yakidhihirisha Yesu Kristo. Na ile utukufu inatoka kwa Mungu. Na kupitia ile utukufu ni hapo utakuwa katika ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana na asifiwe, kwa sababu Mungu alikubali kutuhubiri na kutusikilizisha na kutuita kwa habari yake njema na kutuita kwa kweli.
Amen.
Nasi tukubali kweli, tutakase kweli, ituweke huru na utumwa wa dhambi. Tuwe na mwenendo unaompendeza Mungu na tuzidi kushindania huu ukweli. Tuwe taa katika ulimwengu huu wa giza. Jisikie kuwa taa kwa bwana yako, uwe taa kwa bibi yako, uwe taa kwa watoto wako, uwe taa kwa wajirani wako. Na hilo ndilo kusudi kubwa ambalo Mungu anakuita. Na ni vizuri kuwa taa kwa sababu Mungu amekuvika utukufu wake. Na baadaye hapo hapo Mungu atazidisha kanisa lake na atazidisha nguvu zetu. Na niwaambie kwamba Mungu anapoona kwamba wewe una haja ya kukuwa mwinjilisti, anazidisha uwezo wa kukuwa mwinjilisti. Mungu anapoona wewe una haja ya kushinda dhambi, Mungu anakuzidishia nguvu za kushinda nini? Dhambi. Lakini Mungu akiona wewe hauna haja, anaona wewe hauna haja ya chochote, Mungu ataleta msaada kufanya nini?
Hakuna.
Hawezi. Lakini wakati wote utakuwa na haja kwa kweli ya kusema mimi niwe Mkristo kamili, akaona maombi yako ni pale naelekea, anakuzidishia nguvu za kushinda tabia mbaya ulizozizoea. Mungu atakuwezesha. Akiona wewe una haja ya kusema Uwe na mke na watoto wenye kumcha Mungu na unawaombea, Mungu atazidisha ile wazo lako.
Ndio.
Mungu akiona wewe una haja ya kuwa mwinjilisti, uko naomba, Mungu atakuzidishia, utapata. Mungu akiona wewe unatambaa, unaelekea wapi? Mbinguni. Mungu atakuzidishia nguvu za kwenda mbinguni kama Isaya, kama Enoka na wale wengine waliotutangulia. Nasi tukiwa katika siku za mwisho, siku za hatari, siku mbovu, lakini Yesu tuko naye na neno lake tuko naye. Yesu akasema mimi niko pamoja nanyi hadi mwisho wa nini? Wa dunia. Shida ni kwamba sisi tunakosa macho ya kumuona Yesu na kumwamini, lakini Yesu haya tuachilia hata kidogo. Kumbe tuendelee kumtazama na kukubali neno lake, na tukubali neno lake lifanye kazi kubwa ndani ya mioyo yetu, ili Yesu aumbike ndani ya wanawake na ndani ya wanaume na wasichana pia. Na Yesu huyo tumuvae, ndilo ombi tunawaombea kupitia jina tukufu la Yesu Kristo. Amina.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jangwani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.